Watumishi wa umma mishahara, maslahi ya watumishi wa umma. Huku mbele nitawaambia tumetoa nini kwa ajili ya maslahi ya watumishi wa umma, lakini tumetoa maslahi ya watumishi wa umma, tumelipa madeni. Serikali inahudumia lile deni la taifa, tunaendelea kulipa kama kawaida na tunagharimia miradi ya maendeleo kama kawaida. Na ndugu zangu wanapwani, kwa sababu kwenye eneo hili la maslahi ya watumishi wa umma pamekuwa na maneno mengi sana kwa watumishi wanataka kujua hatima yao na nini na nini. Leo naomba nitumie dakika chache kuambia nini tumefanya kwenye eneo hili la watumishi wa umma, lakini pia kwenye eneo hili ambalo serikali imetumia fedha hizo nyingi kiasi cha shilingi trilioni 1 na bilioni 275 kuhakikisha inagharimia huduma mbalimbali. Katika fedha hizo, ndugu zangu, tumelipa malimbikizo hayo ya mishahara ya watumishi wa umma. Katika mwezi huu wa Disemba tumelipa shilingi bilioni 29 na milioni 666.3. Hizi fedha wamelipwa watumishi wa umma kwa ajili ya kuhakikisha malimbikizo yao yanakaa sawa. Lakini Januari tumelipa bilioni 30 na milioni 252. Yeah, kwa hiyo ndugu zangu watumishi wa umma, tunaendelea kulipa kadiri tunavyohakiki malipo yenu, na si kweli kwamba serikali haijali maslahi ya watumishi wa umma. Maanake wakati mwingine kumekuwa na maneno serikali haiwajali watumishi. Hapana, tunaendelea kulipa, na mfano mmojawapo ni hizo takwimu ambazo nimewapa. Lakini pia serikali pia katika mwezi wa Disemba tumetoa shilingi bilioni 74 ambazo zimetolewa kwa ajili ya kugharimia mikopo ya elimu ya juu. Mnafahamu kuna watoto wetu ambao wanasoma elimu ya juu. Niliwaambia pale mwanzoni kwamba serikali inagharimia elimu bila malipo. Tunatoa zaidi ya bilioni 23, tunakwenda 24 huko sasa hivi tunagharimia elimu bila malipo kwa elimu ya msingi na sekondari. Lakini serikali hii imeweka pia utaratibu wa kugharimia masomo ya watoto wetu ambao wanasoma elimu ya juu. Kwa hiyo watoto wanaosoma elimu ya juu sasa hivi wanapata mikopo. Tumetoa hizo fedha shilingi bilioni 74 kwa mwezi wa Disemba ili watoto wetu wasikwame kule vyuoni, na wengi mmeona wanaendelea kupata bumu, wanalipiwa ada karo zao na wanaendelea na masomo. Lakini kupitia kwenye mfuko wa maji kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji vijijini, mwezi Disemba serikali tulitoa bilioni 15 na milioni 793, na mwezi Januari tumetoa bilioni 15 na milioni 414. Katika mwezi huu wa Januari, mwezi Disemba pia tumeendelea kugharimia miradi ile inayotekelezwa chini ya TARURA. Chini ya TARURA tumetoa shilingi bilioni 31 na milioni 587, lakini hiyo ni kwa mwezi Disemba, lakini kwa mwezi Januari tumetoa shilingi bilioni 30 na milioni 832. Lakini pia